Wanaojiita umoja wa vyama 10 ni makuhani wa mabeberu, wanatumika, na nafikiri leo mmeona unafiki wao. Unafiki ambao mara kwanza tuliupigia kelele, leo tunaona kwamba wamejitokeza na kupongeza wakidai kwamba wanashukuru baadhi ya mambo ambayo wanadai kwamba kamati ya bunge imewasikiliza na imebadilisha. Leo ukiwasikiliza wanasema kwamba wamekubaliwa baadhi ya vitu walivyokuwa na vidai. Lakini mara ya kwanza tuliwaambia hivi vitu kwamba sheria ya au mswada wa vyama vya siasa umetolewa na utapita katika njia ambazo zinakidhi kisheria. Nyie waandishi wa habari ni mashahidi, mnaona walifungua kesi, wakawa wamekimbilia mahakamani. Sasa mswada ambao walikuwa wanaenda kuupinga mahakamani na kuacha njia ambazo ni sahihi zingeweza kusaidia, tunaona hivyo hivyo tena leo wanaibuka na kupongeza ya mambo waliokuwa wanaenda kupinga mahakamani. Wamepitia njia ambayo ilikuwa sahihi, wanajitokeza na kusema wanapongeza. Lakini ukichukua uwasilishaji wao wa jumla, wanaonesha kwamba wanapongeza na kushukuru, lakini kuna ujanja mwingi ambao wanaufanya katika uwasilishaji wao. Yaani ni watu ambao wanauma na kupuliza. Hatimaye tunasema ni watu ambao wanaiweka kamati ya bunge kama haitokuwa makini, ni kama wanatengeneza mazingira ya kuihujumu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu swala kubwa ambalo pia linaonekana katika uwasilishaji wao, pamoja na vile vifungu ambavyo wanasema wanashukuru vimebadilishwa, lakini mkimsikia aliyekuwa anawasilisha Salum Mwalimu kwa niaba yao, tunaona pia tena anasema muda waliopewa wa kubadili vifungu vya katiba vyao, yani kupeleka ile sheria itakaposainiwa kuipeleka kwenye katiba zao, wanasema ni muda hautoshi. Kama vile vile ambavyo walikuwa wanapinga wakati hata uwasilishwaji wa mswada kwa mara ya pili hujafanyika. Tena kwa hali hiyo hiyo tunaona tena wanaanza kusema kwamba muda wa miezi 6 utakuwa hautoshi. Lakini kama mmemsikiliza vizuri wakati anawasilishwa, hawana lengo jema. Wanasema kwamba hata muda wa miezi 6 ungetosha, bado wanatakiwa eti wapeleke, yani baada ya sheria kusainiwa ili ianze kuwa, baada ya mswada kusainiwa ili ianze kuwa sheria, wanasema kwamba eti inatakiwa wakajadili kwenye mikutano ya vyama vyao, alafu waone kama wanaweza kuingiza kwenye katiba au hawawezi. Kwa utagundua kwamba hawa jamaa hawana lengo jema na nchi yetu. Wametokeza mbele kwamba eti wanapongeza, wanashukuru, lakini hivyo hivyo wameweka tena condition kwamba miezi 6 haitoshi endapo itasainiwa. Na wanasema hata kama miezi 6 itatosha, maana yake wao hawawezi kuingiza kwenye katiba zao mpaka tena wakajadili. Yaani wao wamepeleka mapendekezo kwenye kamati, bunge linaenda kujadili labda na kupitisha, serikali, rais anaenda kusaini ule mswada, alafu siku ya siku ambayo ili iwe sheria, siku ya siku wanasema eti wanataka warudi tena wakajadili kwenye vyama vyao ili sasa waone kama wanaweza kuingiza kwenye katiba zao. Sasa mtaona kabisa kwamba si kweli, wanataka kucheza na akili za Watanzania, lakini pia wanataka kujaribu kucheza na kamati ya bunge. Tunazo taarifa kwamba wanatumika na tunazo na tunazijua taasisi na asasi za kimataifa na nyingine ziko ndani ya nchi ambazo zinawatumia. Nia kubwa walionayo sio tu kukimbilia haya mabadiliko ambayo tuna kama taifa tunayapitia. Nia yao kubwa ni kutaka kudhoofisha serikali na nchi yetu. Yaani wanataka kutengeneza mazingira ya taifa la Tanzania kuonekana kwamba si mahali salama pa kuishi. Wanataka kufanya kama ambavyo walifanya wenzao katika mataifa ya Libya na mataifa mengine ambayo mnaona yana machafuko makubwa sana. Sasa tuwaambie tu kweli kwamba leo tunawahifadhi, Lakini wakiendelea hawa makuadi walioko ndani ya nchi tutawataja. Tutawataja kwa sababu ni miongoni mwa hawa wanaojiita vyama 10. Yawezekana hata kuna vyama vingine ndani ya vile vyama 10 hawajui malengo ya hawa wachache wenzao ambao wako kule ndani. Lakini tunajua wanaowatumia ambao wako mataifa ya nje. Wakati ukifika tutawataja. Tunachokifanya ni kutoa onyo, waache. Tunajua taasisi na asasi za kiraia zilizopo ndani ya nchi ya Tanzania ambazo pia zinaungana na hawa makuadi wa mabeberu. Tunawajua baadhi ya viongozi waliopo ndani ya chama tawala na baadhi ya viongozi ambao wengine waliwahi kuwa hata mawaziri ambao leo wanatumika na mataifa ya jirani wakiungana na hawa makuadi ambao wako ndani na asasi na taasisi za kiraia ambao ziko ndani ya taifa letu. Tunajua. Kwa hiyo kwanza tunawapa onyo, tunawatahadharisha. Kama wakiendelea tutawataja. Nyingine tumesikia wamezungumza juu ya tunu za taifa. Kama baba wa taifa angekuwepo leo hai, kwa sote tunavyomjua hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, angekuwepo ndani ya taifa hili hadi leo akiwa hai, nafikiri angeshawishi umma, wale wote waliokutana, wale 10 na vyama vyao waliokutana leo, vyama vyao angeshawishi vifutwe kwa nguvu aliyokuwa nayo kama baba wa taifa na historia aliyokuwa nayo. Kama angesikia walioyazungumza leo juu ya tunu za taifa, angeshawishi na angewaambia Watanzania. Yawezekana angejuta kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Huyu mzee wetu baba wa taifa alazwe mahali pema huko aliko. Wamesimama leo wanasema eti Mwenge ni mkakati wa Nyerere. Tunakoelekea siku. Kuna watu sasa walijinasibu kwamba wazalendo, wakawaaminisha Watanzania kwamba hata kwenye bahari wanaweza wakavuka kwa miguu. Leo wanasimama wanasema tena kwa tambo eti Mwenge ni mkakati wa CCM, Mwenge wa Uhuru. Wanasema ni mkakati wa Nyerere. Wanasema eti umepitwa na wakati, eti usiwe tunu. Leo wanasema mapinduzi ya Zanzibar eti yalikuwa ni, nimeona msemaji wa pili kwenye ile timu yao anasema mapinduzi ya Zanzibar yalikuwa ni mapinduzi ya watu wachache, yalishaisha, kwa hiyo wayafute. Unawezaje kufuta mapinduzi ya Zanzibar katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ni kweli Wazanzibari wamewapa baraka hawa jamaa, na wanasema tulikuwa Zanzibar juzi, wanatamba hivi. Wanafahamu hulka na maadili ya Kitanzania? Unawezaje kufuta historia ya mapinduzi ya Zanzibar? Wanasema eti ifutwe, isiwekwe kama tunu za taifa, wakati Wazanzibari walishapoteza ndugu zao. Wazanzibari wanayaita yale mapinduzi ni tukufu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mambo ya muungano na yasiyo ya muungano, masuala la mapinduzi limezungumzwa. Swala la mapinduzi linaheshimika. Kama taifa huwa tunasimama kwa muda kukumbuka mapinduzi. Leo wanasimama wanasema eti katika tunu za taifa mapinduzi yasitajwe. Mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi tukufu. Hivi angekuwepo hayati Karume aliongoza mapinduzi tukufu yale, wangeweza kuyazungumza mambo haya? Lazima mjue, na naomba waandishi wa habari, pelekeni haya kwa Watanzania, chambueni haya, Watanzania wajue hawa jamaa wanataka kuiacha nchi vipande vipande. Unawezaje kuondoa mapinduzi ya Zanzibar? Tena unayaita eti ni mapinduzi yaliyopitwa na wakati. Wanasema, na nafikiri mmeona na nyewe mmerusha, wanasema yapitwa na wakati, hayana umuhimu, yalikuwa ya kikundi cha watu wachache. Hii ni mkakati ule ule wa kutumika, wanajaribu kuleta chokochoko. Kwa hiyo tunaomba mswada unaotambua mapinduzi ya Zanzibar kama tunu ya taifa, Mwenge wanaouita ni mkakati wa Nyerere, ulikuwa mkakati wa Nyerere wa kuwafanya watu wawe wazalendo. Kama Mwenge ulikuwa ni mkakati wa baba wa taifa wa kuwafanya watu wawe wazalendo. Kwa hiyo na wamesema eti, wanasema ulikuwa ni mkakati wa Mwalimu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, eti kwamba ulikuwa ni mkakati wa kuwafanya watu wawe wazalendo na kujua taifa lao. Kwa hiyo wanataka tutoe Mwenge ili watu wasiwe wazalendo na wasijue historia ya taifa lao. Ukiwasikiliza Wakati fulani wamepakapaka asali baadhi ya maneno, lakini ukweli ndani yake wanalibomoa taifa. Wanalibomoa taifa. Kwa hiyo tunaomba na kamati ya bunge iwaangalie vizuri hawa, lakini bunge litakapokuwa linajadili waone kwamba kuna watu si wema ndani ya taifa letu.